Ndugu yangu, kuna watu wengi wanategemea wataingia mbinguni, lakini they do not have the understanding. Hawana uelewa kwamba kuna baadhi ya vitu kujihusisha navyo, kuvitenda, kuvifanya, kuvisema, kuviishi vitakupelekea ukashindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa hichi kitu unaweza ukachukulia kama mzaa hivi ninakitaja, lakini nataka nikwambie kitaweza kukuzuia siku ile unasimama mbele za Yesu Kristo na Yesu anakwambiaje, huwezi kuingia ndani. Sikiliza. Wengi katika Yesu Kristo hawajui kuvaa miwani, kuvaa glasses, putting on glasses, wearing glasses. Kuvaa miwani kuna uwezo wa kukuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kutaweza kukuzuia, kutaweza kukuzuia ukashindwa kuingia pale mbinguni. Unaweza ukaanza kustuka, sasa hivi huyu anajielewa, huyu anajifahamu kweli vipi? Sikiliza sasa, nisikilize nikapate kukuelewesha. Wengi leo hii wanavaa miwani si katika lengo vile miwani ilivyotengenezwa. Yani asili ya miwani ni mtu avae apate urahisi wa kuona. Leo hii miwani inatumika kama kitu kinachoitwa fashion, mitindo. Hivi fikiria, unaweka miwani, huumwi macho. Miwani yako kioo chake ni cha pinki, ni cha blue, ni chekundu, unakuta ina staili za paka, miwani fulani like baba vinakaa hivi. Unavaa miwani mikubwa meusi hivi imekaa hivi. Saa nyingine usiku, yani listen, huumwi macho, hufanyi kazi ya kuendesha pikipiki, hauchomelei welding, haufanyi mambo ya ujenzi, yani haufanyi vitu vinavyokusababisha ukapate kuweza kufanya hiyo kazi. Yani unavaa tu as kitu kinachoitwa mitindo ama fashion. Sikiliza nikueleweshe. Nataka nikusomea andiko. Katika hilo andiko litakuelekeza na kukuelewesha kwamba hichi kitu ambacho kinaitwa miwani, wearing glasses, kitaenda kukupelekea kukosa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mimi mwanzoni nakwambia, I'm telling you, I had so many glasses, lakini ikafika hatua Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Unajua ukiwa katika maombi, unadumu katika maombi na kutafuta uwepo wake, inakuwa rahisi Roho Mtakatifu kukuelekeza hichi, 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 hichi. Kwa Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha na kunielekeza vitu vingi. Naomba Mungu anitie neema, niwezeshe nikapate kukuelewesha. Sasa tukasome Biblia. Nitaenda kusoma kwenye kitabu kile kinachoitwa hii hapa Biblia yangu, I guess you can see, yeah. Nitaenda kusoma kwenye kitabu kinachoitwa Isaya. Isaya sura ya 16, no, Isaya sura ya 3 na mstari wa 16, nitaenda kusoma mpaka wa 26. Hili andiko ni linasimama kama unabii, yani linasimama kama unabii utakao kwenda kutimizwa endapo mimi na wewe hatutaweza kusimama katika lile kusudi ama njia ama mpango Mungu aliotuwekea. Okay. Isaya 3:16 mpaka 24 nitasoma Biblia inavyosema. Nikifika kwenye hicho kipengele cha miwani nitakwambia pap ndio hapa. Okay, let's read it. The Bible says, Biblia inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo, hivi ndio mapigo ambayo Bwana ataenda kuyatimiza endapo mimi na wewe hatujaweza kujitenga. Hivi vitu tusipojitenga navyo na tukawa makini navyo, tutashindwa kuingia mbinguni. Mstari ule wa 18. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko. Mstari wa 23 ndio unazungumzia habari za kuvaa miwani. Inasema na vioo vidogo, vioo vidogo. Ukisoma katika English version English translation, ukiangalia hiyo vioo vidogo inakupa glasses, kana kwamba miwani. Miwani hiyo ndo sisi tumeandikiwa Kiswahili vioo vidogo, sio vile vioo vya kujiangalia hivi, vioo glasses. Tuendelee. Na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri, kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Ndugu yangu, mbinguni ni wapi? Juu ama chini? Mbinguni wapi? Ni juu ama chini? Biblia inasema malango yake yatalia na kuomboleza. Mbinguni kuna kulia na kuomboleza kule? Sasa sikiliza nikueleweshe. Listen, listen carefully. Unavaa miwani, lengo unataka kuweza watu wa kuangalia wakuone. Huna sababu ya maalumu ya kuvaa miwani unayoivaa. Ninakusihi katika Yesu Kristo. Ninakusihi katika upendo wa Yesu. Chukua hiyo miwani, usigawe, usigawe. Chukua hiyo miwani, iharibu. Kama unaweza kuiflash, unaweza kuichoma, wewe fanya unavyoweza kufanya, lakini usigawe. Lakini sikia nikupe maarifa. Kama una miwani ambayo unaweza ukampatia bodaboda akavaa akaendesha, wadudu asiingie machoni, unaweza ukampatia labda fundi wa kuchomelea, like anaweza akachomelea chuma, sijui akafanya kazi za ujenzi huku na kule. Kama una uwezo huo, chukua hiyo miwani mpatie, mwambie bwana, ya unaweza ukamwambia akupe hela kidogo, wewe mwenyewe unajua utafanyaje, lakini ondoa huo umiliki kwako. Ondoa huo umiliki kwako. Huna sababu, yani huna sababu ya kuvaa miwani. Uvae ya nini? Kinachopelekea pale unapanda kiburi cha uzima ndani yako, unachokipanda. Ndugu zangu, mimi nilikuwa na miwani, I had collections of glasses, yani nilikuwa na miwani mingi mingi, kana kwamba leo navaa miwani ya kijani, leo navaa miwani ina frame nyekundu, leo navaa miwani na frame ya gold. I did that, nilifanya hivyo, lakini kadri Roho Mtakatifu nilikuwa karibu naye akawa ananiambiaje, no my son, huku siko, kwa sababu nilikuwa navaa, siumwi macho, sina matatizo ya macho mimi, kwa nini vae? Roho Mtakatifu akawa ananisimulia, okay, ukiwa hujavaa miwani na ukivaa miwani you are two different people, yani ni watu wawili tofauti. Ukiwa umevaa miwani tofauti, ukiwa hujavaa ni tofauti. Ipo hivyo. Kama haumwi macho, kama haufanyi kazi za kuhitaji ukapate kuvaa miwani, ninakusihi katika Yesu Kristo, ondoa hiyo miwani katika umiliki wako, itakuangusha. Na siku ile andiko hili nilokusomea Isaya 3:23, na vioo vidogo hivyo, vioo vidogo hivyo vitakuzuia siku ile. Unaona ninachokiongea kijasimama, mimi nakusihi piga magoti, mwambie Yesu Kristo, nimesikia kuna kijana mmoja hivi anaongea ongea, nikamsikia, lakini bwana mimi sijamuelewa. Ndugu yangu, kuna watu wengi wamenisikiliza kutokana nilivyowapa hii kitu kwamba piga magoti omba. Watu wamenitafuta, wameniambia mtumishi, nimeomba na Bwana kanijibu. Kama ameweza kuwajibu wale, wewe ni nani asikujibu? Kwa mimi nakusihi katika Yesu Kristo, kama huna sababu ya kuvaa miwani, ondoa hiyo miwani. Kitu cha kufanya sasa, moja, tubu. Moja, mwambie tu Mungu, naomba unisamehe kwa sababu kweli nimefanya vile nikaongeza kiburi katika maisha yangu kwa sababu nitaka nionekane na watu wanione tofauti. Mungu atakusamehe. Pili, unapaswa kwenda kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Kabatizwa katika jina lake Yesu Kristo. Tatu, ukapate kuungana na wenzako ambao wanaabudu katika roho na kweli. Jitenge na watu ambao unaona kabisa hawa wataweza kukupelekea ukashinda kuingia katika ufalme wa mbinguni. Basi ndugu yangu, kama upo Morogoro ama uko Dar es Salaam na ungependa kuweza kupata mahali pa kuabudu, unaweza ukanitafuta na tukaweza kuwasiliana na hakika nikakuelekeza. Namba yangu ya simu ya kunipata ni 0710679104. Narudia tena, namba yangu ya simu ni 0710679104. Mungu aliye mbinguni atulinde, atutunze, atusaidie tukapate kuingia katika ufalme wake katika jina la Yesu Kristo. Amen.